Habari za wakati huu na karibu sana katika makala yetu ya michezo MshikemshikeViwanjani. Jina langu ni Fatma Abdallah Chikawe na tuanze na yale ambayo tunayatazama hii leo, lakini kubwa ni rasmi sasa Simba na Yanga zitacheza bila ya mashabiki katika mechi zake za ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara zilizosalia ambazo watakuwa ugenini. Huu ni uamuzi wa serikali kufuatia mwendelezo wa mashabiki na wasimamizi wa mechi na viwanja vya soka vya mikoani kukiuka mwongozo wa afya michezoni wakati vigogo hao wa kandanda Tanzania wanapokuwa wakicheza nje ya Dar es Salaam. Ni hivi karibuni tu JKT Tanzania imelazimika kuanza kuzoea utamaduni wa kucheza bila mashabiki baada ya mechi yake na Yanga uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma kuingiza idadi kubwa ya mashabiki ambao hawakufuata utaratibu unaosisitiza kukaa kwa kuachiana mita moja. Aidha, adhabu hiyo pia inaikumba Mbeya City, timu ya kizazi kipya, baada ya kuruhusu mashabiki wengi kujazana uwanja kumbukumbu ya Sokoine jijini Mbeya wakati wakicheza na Simba. Baadhi ya mechi za Yanga nje ya Dar es Salaam ni dhidi ya Biashara United kule Musoma, Kagera Sugar Bukoba, Mtibwa Sugar Morogoro pamoja na Lipuli FC Iringa, wakati kwa Simba ni dhidi ya Tanzania Prisons kule Mbeya, Ndanda Sports Club Mtwara na Namungo FC Lindi, Coastal Union Tanga pamoja na Polisi Tanzania Moshi. Vigogo wa soka Tanzania Yanga wameendelea na mazoezi leo jioni uwanja wa Chuo cha Sheria hapa hapa Dar es Salaam, wakijiandaa na mechi ya ligi kuu soka Tanzania Bara ambayo itachezwa Jumamosi hii saa 10 jioni uwanja wa Taifa. Mazoezi hayo yamefanyika ikiwa ni siku moja baada ya Yanga kulazimishwa sare ya mabao 2-2 na Namungo FC, tena wakisawazisha dakika ya mwisho ya mchezo kupitia kwa David Molinga. Bernard Morrison na Lamine Moro licha ya kufungiwa kucheza mechi mbili na kamati ya nidhamu ya TFF kutokana na makosa ya utovu wa nidhamu, wameshiriki kikamilifu mazoezi ya leo chini ya kocha mkuu Luc Eymael. Wakati huo ni kufahamisha kwamba uongozi wa Yanga umesema adhabu za ndani wanazotoa kwa waajiriwa wake wakiwemo wachezaji, hususan kukatwa mishahara yao pale wanapofanya makosa ya kinidhamu, ni kwa mujibu wa kanuni zao walizojiwekea wao wenyewe. Siku za karibuni Lamine na Morrison kwa makosa tofauti wamekatwa shilingi milioni 1. Hiyo ni kutoka kwenye sehemu ya mishahara yao kufuatia kufanya vitendo vya utovu wa nidhamu.
Hizi adhabu ambazo tumekuwa tunazitoa kama klabu kwa wachezaji wetu, ni vyema mashabiki wakafahamu kwamba adhabu hizi ni za kikanuni ambazo sisi kama klabu tuliziandaa kanuni hizi kwa ajili ya kudhibiti mwenendo wa wachezaji lakini pia watendaji kwenye klabu ya Yanga. Na tumefanya hivyo ili kuimarisha nidhamu ya ufanyaji kazi, kwa sababu hata wachezaji nao ni waajiriwa na ni wafanyakazi wa klabu. Kwa hiyo mtu anapokiuka kanuni, kama ambavyo mimi nitaadhibiwa, basi na mchezaji kama ambavyo anafanya makosa naye inatakiwa aadhibiwe. Lakini inakuwa tofauti kwa sababu ya mazingira ya kazi. Mchezaji mazingira yake ni uwanjani zaidi na mimi mazingira yangu ni ofisini zaidi. Kwa hiyo kutokana na mazingira ya tofauti ya ofisi hizi mbili, maana yake sasa wachezaji wao wanakuwa na vile vitu ambavyo vinatakiwa vionekane kwamba umecheza rafu, umeigharimu timu, umepewa kadi nyekundu, rafu haikuwa na sababu, unaadhibiwa kwamba kitendo ulichokifanya hakikuwa cha kiungwana kwanza kwenye mchezo, lakini pia kinaigharimu timu, tunakosa huduma yako katika kipindi hiki. Kwa hiyo katika kipindi ambacho tunakosa huduma yako tunakupiga adhabu hii.
Katika hatua nyingine, Yanga imeeleza kwa kina kisa cha kumwadhibu Bernard Morrison ambaye amefanya kosa la kuitisha chombo cha habari katika kambi ya klabu kinyume na kanuni.
Kama klabu hatujamwadhibu Morrison kwa kuzungumzia mkataba, kwa sababu swala la mkataba tunalijua sisi klabu na yeye mwenyewe Morrison analijua. Ndio maana sisi tunasisitiza bado ni mchezaji wetu na ana mkataba na sisi. Kwa swala la mkataba hata akilizungumza namna gani hatuwezi kumwadhibu. Adhabu imetokana na kwamba yeye ameleta mwandishi ndani ya kambi, jambo ambalo ni kosa kubwa sana. Ndani ya kambi, sehemu ambayo ni ya maficho, sehemu ambayo tunafanya vitu vyetu sisi kama timu, yeye ameleta mwandishi. Lakini pia kosa lingine, amekuja kuzungumza na vyombo vya habari wakati ambao haruhusiwi, bila ruhusa ya klabu wala bila ruhusa ya afisa habari. Kwa hiyo makosa hayo mawili ndo ambayo yamefanya tumwadhibu, kwamba amekuja kuzungumza na mwandishi ndani ya kambi, lakini amezungumza na mwandishi bila kuruhusiwa na uongozi. Kwa hayo ndo makosa ambayo yamefanya aadhibiwe Bernard Morrison, adhabu ile ya milioni 1,500,000. Haya mengine ya kuzungumzia mkataba Au nini. Hata tukimpa ruhusa akakae kwenye chombo cha habari masaa 5, 6, 7 azungumzie kuhusu kutokuwa na mkataba na Yanga, sisi ndo tunaojua ukweli. Na niseme kabisa kwamba kaimu katibu mkuu ndo mkurugenzi wa sheria na wanachama wa klabu ya Yanga, na ndio aliyehusika kudraft ule mkataba wa Morrison, na ndiye aliyehusika kuwa shuhuda pale, na muhuri wake ndo uliotumika. Na huyu Simon Patrick ni kamishna wa kiapo. Kamishna wa kiapo hawezi kugonga muhuri wake kwenye document ambayo inadanganya, kwa sababu kwanza ni hatari kwa taaluma yake, lakini pia ni hatari kwa ajira yake ya pale klabuni Yanga. Kwa hiyo hawezi kufanya kitu kama hicho. Ndio maana amegonga muhuri wake pale kama kamishna wa viapo na amesaini pale kama mwanasheria. Maana yake ni kwamba ameiwakilisha Yanga vilivyo na hawezi kusema uongo. Ndio maana tunasema mkataba upo na umesajiliwa. Kwa yeye kama Morrison atapata fursa, hata akija kuomba anataka akazungumzie mkataba sehemu nyingine ili asipigwe faini na klabu, tutamruhusu akazungumze kuhusiana na mkataba. Lakini sisi tunajua mkataba upo na umesajiliwa na ataendelea kuwa mchezaji wa Yanga na ni mali ya Yanga mpaka 2022 utakapokuwa umekuwa umemalizika. Na chochote kile ambacho kinaendelea kuhusu yeye, sisi kama klabu tunakifuatilia kwa makini sana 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 sana.
Ni Hassan Bumbuli huyo, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ya klabu ya Yanga. Kikosi cha Simba kimeendelea na mazoezi leo katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya, kikigawanya kwenye makundi mawili wachezaji wake. Kundi la kwanza ni la wachezaji waliocheza mechi ya jana dhidi ya Mbeya City ambao wamefanya mazoezi mepesi ya kurudisha miili katika hali ya kawaida. Wachezaji ambao hawakucheza mechi hiyo wamefanya mazoezi ya viungo vya mwili. Kocha mkuu wa Simba Sven Vandenbroeck amesema kesho ataanza mazoezi ya kimbinu kuelekea mechi yake Jumapili dhidi ya Tanzania Prisons. Kwa upande wake, mshambuliaji Miraji Athuman amesema kwa sasa yuko timamu kwa 100% baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu akisumbuliwa na majeraha.
Endelea vizuri, kwa hiyo kikubwa ni kufanya mazoezi ambao ni muda nilokaa nje, ni muda mwingi, niliumia, nimekaa nje muda mwingi, lakini nashukuru Mungu nimerudi kwenye timu na nimefanya mazoezi. Nashukuru Mungu nipo vizuri. Kusema kweli kila mchezaji ana ndoto hizo za kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nitafurahi sana tukichukua ubingwa. Ndoto zangu zilikuwa hizo, kuchukua ubingwa kwenye msimu huu nikiwa na Simba Sports Club. Kusema kweli masteka wote ni wazuri, ukicheza na John Bocco na Meddie Kagere, wachezaji wote ni wazuri. Kwa hiyo nikicheza nao wote nakuwa na furahi, nakuwa na enjoy.
Katika kusherehesha ushindi wa alama tatu dhidi ya Mbeya City, mashabiki wa klabu ya Simba kupitia kundi lao la Simba Jamii wametoa msaada wa viti mwendo vitatu kwa uongozi wa hospitali ya rufaa huko Mbeya kwa ajili ya kusaidia wagonjwa. Viti mwendo hivyo vimetolewa na mwenyekiti wa umoja huo Gabriel Ntole na kupokewa na afisa uhusiano wa hospitali hiyo Agrey Mwaijande, huku wakimkabidhi kiti kimoja mtu mwenye ulemavu Aiwelo Simon ambaye ni shabiki kindakindaki wa Simba kutoka mji wa Tunduma huko Songwe.
Hivi viti vimekuja kwa msaada kutoka Japan, vipo vingi. Sasa siwezi kusema thamani ya viti vyote kwa pamoja kwa sababu vipo viti 72. Ila katika mkoa wa Mbeya tumeleta viti hivi kwanza vitatu na vingine vinakuja, lakini thamani yake zaidi inaweza ikawa ni zaidi ya shilingi 500,000 kwa kiti kimoja, kwa sababu ni used, sio vile vipya.
Na hii imeamsha hata watu wengine kwa ajili ya kuweza kushiriki namna ya kuboresha katika mfumo wa afya. Katika hili tunapenda kushukuru kwa niaba ya uongozi wa Hospitali ya Rufaa Mkoa wa Mbeya kwa kutuweza kutusapoti kutupa wheelchair moja kwa ajili ya kusaidia kusukuma wagonjwa ambao wanakuja katika kupata huduma katika hospitali yetu ya rufaa ya mkoa wa Mbeya.
Hii Simba nimeanza kuipenda toka mwaka 74. Ni muda mrefu sana. Kwa hiyo yani shukrani hii inashindwa kwamba hivi hii ni timu au ni kitulano au ni nini. Mbarikiwe sana. Mbarikiwe sana. Na kweli napokuja huku mama ananiambia hivi unaenda wapi? Mimi nimeona watoto 10. Japokuwa bodi ni mbovu lakini injini ni imara, na watoto 10. Mmoja wapo ni huyo nyuma yenu waandishi wa habari. Huyu anayenibeba bodyguard wangu naye ni mchezaji wa mpira. Kwa hiyo sasa nimeshukuru sana, sikutegemea. Mbarikiwe sana.
Afisa uhamasishaji wa Yanga Antonio Nugaz amewaomba mashabiki na wanachama wa klabu hiyo kuungana kuisapoti timu yao na kuacha kulumbana katika kipindi hiki muhimu, huku akiwaomba kujitokeza kwa wingi kwenye mechi ya VPL Jumamosi hii dhidi ya Ndanda Sports Club ya Mtwara.
Kwa namna ambavyo wanachama wanaumizwa na matokeo, wanaumizwa na kile ambacho kinatokea.
Lakini tunawaomba kabisa waendelee kuwa na utulivu, waendelee kuwa na ustahimilivu, kwa sababu lolote katika jambo huwa linaanzia chini likienda juu. Tunajua changamoto ipo ya upatikanaji mabao, lakini mwalimu wetu Mwalimu Luke Eymael alisema kwamba ameshaanza kuifanyia kazi namna ambavyo timu itakuwa ikipata matokeo hususan magoli kuingia. Kwa hiyo tuungane kwa pamoja, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kabisa michezo miwili inayokuja ambayo yote tutaipiga papa hapa jijini Dar es Salaam. Wa kwanza ukianzia siku ya Jumamosi saa 10 kamili alasiri, kwa uwezo wake Allah, insha Allah tunakwenda kupambana na Ndanda FC kutoka kule Kuchele kusini mwa Tanzania, ambapo mchezo huo utachezwa uwanja wa Taifa kwa kiingilio cha mzunguko shilingi 5,000, VIP B na C shilingi 10,000 na VIP A shilingi 15,000. Hivyo wapenzi, mashabiki, wanachama na wapenda soka tamu, tunawakaribishamo kuja kufurahimo, na wote ambao wapo katika himaya ya kutaka soka nzuri, mpira mzuri, kuja kuangalia brandi yenu ya Young Africans licha ya changamoto ya matokeo ya mechi mbili zilizopita. Tuungane kwa pamoja.
Kwa upande mwingine, Nugaz amezungumzia mchezo wao wa robo fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambao utachezwa Juni 30 dhidi ya Kagera Sugar.
Kwanza, mategemeo yetu ni kuweza kunyakua ubingwa wa Azam Sports Federation Cup 2019 2020, ikiwa lengo hili ni kwa ajili ya kutengeneza himaya ya kuisaidia timu yetu kuweza kushiriki mashindano ya kimataifa na kupelekea We Young Africans tuweze kuonyesha uwezo wa kwenda kucheza mechi za kimataifa bila kufungwa magoli mengi. Kwa hiyo tunawataka wapenzi, mashabiki, kwanza baada ya kujitokeza Jumamosi, mjitokeze kwa wingi, kwa wingi Jumatano kwenye mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar. Ni mchezo mgumu, mchezo utakuwa uvutani, mchezo mzuri kwa sababu hata ukitazama rekodi ya mwisho Kagera walitufunga 3-0, lakini kwenye ligi kuu. Kwa hiyo tunakwenda kujiuliza na kuweka himaya kuonyesha kabisa We Young Africans brandi kubwa, brandi yenye ufuasi mkubwa kuliko brandi nyingine yoyote ya soka Tanzania bara na Afrika Mashariki. Hilo halina mjadala, na tunataka tushikane, tuungane, tuambizane, tusogee kwenda kupata ushindi ili tuweze kutinga hatua ya nusu fainali, na tutakayekutana naye yoyote nusu fainali tuhakikishe anakaa.
Huu ni MshikemshikeViwanjani, mimi ni Fatma Abdullah Chika. Karibu, tumerejea tena katika MshikemshikeViwanjani. Naitwa Fatma Abdullah Chikawe. Timu ya Ndanda Sports Club na yenyewe imeendelea na mazoezi leo uwanja wa Kinesi Dar es Salaam kujiandaa na mchezo wao Jumamosi hii dhidi ya Yanga. Kocha mkuu wa timu hiyo Meja mstaafu Abdul Mingange amesema wataingia uwanjani kwa tahadhari kubwa, huku wakiwania angalau alama moja dhidi ya timu imara ya Yanga.
Mchezo wa kesho kutwa sina budi nicheze kama watakavyocheza Yanga, maana Yanga watataka matokeo, sababu Yanga na Ndanda wana upinzani wa hali ya juu toka mwanzo wa Ndanda inapanda daraja. Kwa hiyo na sisi tutabidi tufunguke kwa sababu nataka tupate hata point moja kwao. Kwanza nimejifunza jambo moja ambalo nilikuwa nawaeleza wachezaji. Yanga ni timu kubwa, sio timu ndogo. Kwa matokeo ya jana ingekuwa timu ndogo walikushapoteza ule mchezo. Ni timu ambazo zinakuwa determined kwa sababu ya wapenzi wao, na wanapocheza unawaangalia sana wapenzi wao. Kwa hiyo uliona wamepambana mpaka bado dakika 6 wamepata magoli mawili. Kwa hiyo si timu ambayo ya kuibeza kama wanavyofikiria watu wengi. Mimi siibezi Yanga. Mimi najua Yanga ni timu nzuri na lazima niheshimu. Ina walimu wazuri na wachezaji wazuri ambao wanalipwa vizuri. Kwa hiyo ni swala tu liko la mambo madogo madogo ambayo wanaweza kayamaliza wakawa vizuri siku ya Jumamosi. Mimi na wachezaji wangu tumeshazungumza kwamba mechi hizi tukishindwa kupata pointi 3 basi tupate moja. Tukifungwa goli moja basi na sisi tupate moja. Yaani hiyo ndo hasa itatusaidia sisi kubaki daraja.
Tunawaheshimu Yanga sababu timu kubwa, na mimi kwa experience yangu nafahamu kwamba timu kubwa wana advantage yao akiwa nyumbani kama uwanja wa Taifa. Kwa hiyo mimi nasema kwamba kama timu yetu tulivyo na mchanganyiko wa watu aina mbalimbali, tuna senior na wengine junior wanaanza. Kwa hiyo kwa maandalizi tunaanza tunafanya kwa sasa hivi, na imani kwamba Jumamosi naenda kupata matokeo kwa imani yangu ambayo nilikuwa nayo mimi. Lakini naamini kwamba Yanga timu kubwa na tunaenda kuheshimu Yanga.
Timu ya Azam FC imewasili mkoani Mara tayari kwa mchezo wa Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara Juni 27 dhidi ya Biashara United Mara, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa kumbukumbu ya Karume mjini Musoma. Hapo jana Azam FC imefungwa bao 1-0 na timu ya Kagera Sugar, huku timu ya Biashara United Mara yenyewe ikibamiza KMC mabao 4-0.
Kwa kweli tumefanya safari nzuri kutoka Bukoba kuja Musoma. Kwa kila mtu tumefika kwa afya, hali nzuri, tunamshukuru Mungu kwa hiyo hali. Mchezo wa jana kweli tumepoteza, ilikuwa ni hali ngumu kwetu. Tunahitaji kubaki nafasi yetu nzuri, tunayo mpaka leo nafasi ya pili. Tunajua kwamba Biashara United walifanya mechi nzuri jana, walipata ushindi wa mkubwa kwa dhidi ya KMC mabao 4-0. Sisi ni jukumu letu kuja hapa Musoma kutafuta pointi ili tubaki na sehemu yetu ya wapili, na imani kama kwa hiyo hali tutafanya hiyo kazi vizuri na kumtegemea Mungu tutafika mahala pazuri.
Kituo cha Zaki Academy mkoani Rukwa kimejitolea mchango wa nguvu kazi katika kuboresha uwanja wa Nelson Mandela ambao utatumika kwa ajili ya fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa msimu huu. Taarifa zaidi na Gift Macha.
Ukarabati wa uwanja wa Nelson Mandela hapa manispaa ya Sumbawanga mkoani Rukwa, sehemu ambako itachezwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kwa mwaka huu 2020 unaendelea, na hawa unaoona si vibarua, ni vijana kutoka kwenye kituo cha kulea vipaji cha Zaki Modern Football ambacho kiko hapa mkoani Rukwa. Vijana hawa mbali na kucheza mpira wamekuwa wakisoma, lakini pia wamejitolea kuja kufanya ukarabati, sehemu ya ukarabati, kutengeneza slabs kwa ajili ya kufunika mfereji ambao unazunguka uwanja wa Nelson Mandela.
Sisi kwanza sisi ni watu wa mpira. Sisi ni watu wa mpira, kwa hiyo tuna wajibu wa kushiriki kazi hii kwa 100% ili mradi tu kwamba basi tuweze kuwezeshwa vifaa, na kwanza ni sehemu ya wajibu wetu. Kwanza ni furaha na ni jambo la fahari sana kupata nafasi ya kuwa mwenyeji wa mashindano makubwa kama haya. Unaona, kwa hiyo mimi niwaombe tu wananchi wote wa mkoa huu na wa mikoa jirani, kwa kweli wasoge, wafike siku ya tukio, wafike wawepo hapo waone kitu gani kinachofanyika Sumbawanga hapa mjini.
Ni changamoto tu za hapa na hapo, kwa sababu mwalimu wetu ni mkandarasi, ametubeba hii kipindi hicho cha likizo kwamba njoo tusaidie kutengeneza uwanja. Sisi tunajisikia safi tu, kwa sababu wanakuambia kazi sio nani, yani sio kwa yani wanakulazimisha, hapana, ni kujitolea.
Kwanza najisikia vizuri kwa sababu kwa nafasi hii vijana wengi tumekusanyika mahali hapa, na pia tunaendelea kuendeleza mchango wetu hapa na hata kuisaidia mashindano haya yaende kuendelea vizuri mbeleni, na pia mkoa wetu mpata fursa kama hiyo Azam Federation Cup kuja hapa, najua tutatoa vipaji vingi na tunawashukuru sana Azam.
Huu ndio uwanja wenyewe wa Nelson Mandela, eneo ambalo litachezwa fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports. Ukarabati wa maeneo mbalimbali unaendelea na slabs zaidi ya 1000 zinatengenezwa kwa ajili ya kuziba mfereji huu ambao umezunguka uwanja mzima kwa ajili ya kusaidia usalama kwa wachezaji ambao watakuja kucheza hapa mchezo wa fainali. Mimi ni Gift Macha kutoka manispaa ya mji wa Sumbawanga mkoani Rukwa.
Mkuu wa mkoa wa Kagera Brigedia Jenerali Marco Gaguti amesema mwaka huu 2020 wana mpango wa kufanya mashindano ya kandanda kwa madereva wa bodaboda ambao watajulikana kwa jina la JPM Bodaboda Cup 2020.
Mkoa wa Kagera tumejipanga mwaka huu mwaka 2020 kuwa na mashindano ya vijana ya soka kwa vijana wa bodaboda maalum kuanzia mwezi wa 7, ambazo zitashirikisha timu zote za bodaboda ambazo tulifanya nazo mwaka jana, takriban timu 16 kwa ajili ya mashindano maalum tunaita jina la bodaboda JPM Bodaboda Cup 2020. Lakini mwaka huu tutaka tupanue wigo zaidi, tuishie na wilaya za jirani. Wilaya ya Misenyi kuna timu moja, wilaya ya Muleba kuna timu moja na wilaya ya Karagwe kutakuwa na timu takriban timu 20. Na tumeandaa zawadi kubwa kwa sababu ni vijana wa bodaboda ambazo zitawasaidia pia kuboresha uchumi wao. Na zawadi ambazo tunasaidia mwaka huu ni moja hapo na pikipiki kwa vikundi au timu ambazo zitapata ushindi. Yaani kama tulivyofanya mwaka jana, lengo zaidi ni kuandaa vijana kuendelea kujifunza mambo ya ulinzi na usalama, kwa sababu wanahusika sana kwenye masuala haya ya usafiri na usafirishaji, na wanachukua abiria mbalimbali. Kwa tutatumia mashindano haya pia kutoa elimu ya ulinzi na usalama kwa vijana wetu, Ili waweze kusaidia katika jukumu hilo, lakini pia wao kuwapa stadi za kufanya wafanye swala zima la usafiri na usafirishaji kuwa la amani na la usalama zaidi.
Nikushukuru kwa kuungana nami katika MshikemshikeViwanjani. Naitwa Fatma Abdallah Chikawe, alamsik.